Mahakama ya Tanzania iliona kwamba siku hiyo haitoshi kutoa elimu kwa wananchi walio wengi. Kwa hivyo ikaanzishwa sasa na kuzinduliwa wiki ya sheria. Na nadhani ni tangu mwaka 2015 ndio tulianza kuadhimisha siku ya sheria kwa kuanza na wiki ya sheria. Kwa hivyo leo tunapokwenda kuadhimisha tunatimiza takriban mwaka wa 8 hivi wiki ya sheria nchini. Makusudio ya maadhimisho haya ni kutoa elimu kwa upana na kwa wananchi walio wengi juu ya shughuli mbalimbali zinazotolewa na mahakama na maboresho yanayoendelea kufanyika ndani ya mahakama. Lakini vile vile tunakuwa tunawashirikisha wadau wetu wa mahakama kama ambavyo leo mtapata fursa ya kuwaona, ambao na wenyewe watapata fursa ya kutoa elimu juu ya shughuli mbalimbali ambazo wanazitoa. Na mara nyingi na wala si mara zote, shughuli hizo ambazo wanazitoa na ambazo leo mtaenda kuzishuhudia katika mabanda yao, wakati mwingine zinapelekea uwepo wa migogoro na mashauri mahakamani. Siku ya kilele inatarajiwa kuwa tarehe 1 ya mwezi huu wa pili, ambapo sasa tutahitimisha hii wiki ya sheria kwa kufanya sherehe ya siku ya sheria nchini, ambapo katika mwaka huu shughuli hiyo itafanyika katika viwanja vya Mahakama Kuu hapa Shinyanga. Na kauli mbiu yetu kwa mwaka huu ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Mtakubaliana na mimi kwamba tukifanya utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, basi tutapata fursa ya kutosha kuzalisha mali, tutapata fursa ya kutosha kujenga mapenzi na mshikamano baina yetu, na tutapata fursa ya kutosha kujikita zaidi katika shughuli mbalimbali za ukuzaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kijamii na taifa kwa ujumla wake.
Kauli mbiu inasema umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, naomba nitoe rai kwa wananchi na wadau wote kutumia mfumo wa kisuluhishi kama vile ngazi ya familia, ukoo na zingine zinazotambulika katika jamii kuhusika kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi kama kauli mbiu inavyoelekeza. Aidha, migogoro ambayo itashindikana ndiyo iende mahakamani. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi utasaidia wananchi kujikita zaidi kwenye uzalishaji, kwani migogoro mingi watamaliza wao wenyewe kwa njia ya amani. Pia napenda kuwahimiza wananchi na wadau kuitumia mahakama katika kutafuta haki zao, kwani ndicho chombo pekee chenye mamlaka ya mwisho katika utoaji wa haki nchini inavyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 4 sehemu ya 2 na ibara ya 107 a sehemu ya kwanza. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, napenda nitoe wito kwa watumishi wa mahakama kufanya kazi kwa weledi wakizingatia maadili ya utumishi wa umma, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali kwa watumishi wa umma.
Na pale ambapo tunaona kama mwananchi anakuwa na haki, jukumu letu sisi ni kulitatua tatizo hilo au mgogoro huo kwa njia ya kumshauri mkurugenzi wa mamlaka husika ili aweze kulipa fidia kulingana na mujibu wa sheria unavyotaka. Kwa hiyo mwananchi yule ambaye anakuwa anastahiki kulipwa fidia kutokana na ardhi yake kwa namna moja au nyingine kuchukuliwa na serikali kwa ajili ya maendeleo mbalimbali ikiwemo mfano ujenzi wa soko, stendi au kitu kingine chochote ambacho halmashauri inatija nacho, basi tunamshauri mkurugenzi husika kuweza kulipa fidia ili basi kuondoa malalamiko kati ya wananchi na serikali yao.